بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الحق تبارك وتعالى: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Surat Yunus aya ya 3 na ya 4. Hii ni majlisi ya pili katika kuifasiri sura hii, ambapo leo ni hizi aya mbili tulizotanguliza kuzisoma. Awali tupate tarjama kwa mukhtasari, alafu tuingie katika yale ambayo wameyataja ahlul ilmi miongoni mwa maana pamoja na faida. Inna rabbakumullah, hakika Mola wenu mlezi ni Allah. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ambaye ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, ndani ya siku sita. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akastakiri juu ya arshi. Yudabbiru al-amra, anaendesha mambo ya waja wake. Ma min shafi'in illa min ba'di idhni, hakuna yoyote atakayefanya maombezi mbele ya Allah isipokuwa baada ya idhni yake Allah. Dhalikumullah, huyo mwenye sifa hizo ndiye Allah, rabbukum, Mola wenu mlezi, fa'buduhu, basi muabuduni. Afala tadhakkarun, kwani hamkumbuki mkawaidhika. Ilaihi marjiukum jamia, kwake yeye ndiyo marejeo yenu nyinyi nyote. Wa'da Allahi haqqa, hii ni ahadi aliyoahidi Allah na ni ahadi ya haki. Innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, hakika yeye ndiye aliyeanza ama ndiye anayeanza uumbaji na ndiye atakayerudisha. Liyajzi alladhina amanu wa amilu salihati bilqist, ili awalipe wale walioamini na kutenda mema kwa uadilifu. Walladhina kafaru, na wale waliomkufuru Allah azza wa jalla, lahum sharabun min hamimin, katika moto wa Jahannam watapata vinywaji vya moto mno. Wa adhabun alimun, na adhabu yenye kuumiza, bima kanu yakfurun, kwa sababu ya ukafiri waliouishi katika dunia hii. Hii ni tarjama ama maana ya maneno kwa maneno kwenye aya hizi mbili. Sasa tuanze kusimama kwenye neno baada ya jingine ama sentensi baada ya nyingine. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, hakika Mola wenu mlezi. Inna rabbakum, hakika Mola wenu mlezi, Allah ni Allah azza wa jalla. Bimaana inna rabbakum alladhi lahu ibadatu kulli shay wala tanbaghi alibadatu illa lah Allah, hakika Mola wenu mlezi ambaye ndiye anayestahiki kuabudiwa na kila kiumbe na hakuna wa kuabudiwa mwingine zaidi ya yeye ni Allah. Haya maneno yanakuja baada ya yale yaliyotangulia kueleza kwa kustaajabishwa jinsi gani makafiri walivyoukataa utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Allah anawahabarisha hao kwamba huyo mtume ambaye mlimkataa, aliyemtumiliza ni huyu ambaye sifa zake zinakuja. Na mara nyingi ukijua mjumbe fulani ametoka kwa mtu fulani, basi unampa heshima huyo mjumbe kwa heshima ya yule ambaye alimtuma, hata kama inawezekana dhahiri huyo mjumbe wala si wa kuheshimiwa.
Lakini kwa kuzingatia yule aliyemwagiza, aliyempa ujumbe, kama ni mwenye hadhi, mwenye nafasi, basi huyu mjumbe naye unamheshimu kwa kuzingatia nafasi ya yule ambaye amemtuma. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla anatoa maelezo kuwaelezea makafiri Makuraish kwamba huyo mtume ambaye mmemkataa, aliyemtuma ni huyu ambaye sifa zake anazielezea hapa, ni mfalme aliyetukuka katika ufalme wake, ni mwenye uwezo mkubwa. Inna rabbakum, hakika Mola wenu mlezi. Na Allah ametumia neno ar-Rabb kwa sababu ndani yake limebeba maana. Unaposikia neno ar-Rabb kuna maana ya kuwa ndiyo mfalme wenu. Ar-Rabb kuna maana ya kuwa ndiye muumba wenu. Ar-Rabb kuna maana ya kuwa ndiye anaendesha mambo yenu. Inna rabbakum, hakika Mola wenu mlezi aliyekuumbeni, anayeendesha mambo yenu, lakini anayewamiliki Allah ambaye ni Allah. Na neno Allah linabeba ujumbe wa tauhidul uluhiyya, bimaana huyo Mola wenu mlezi aliyekuumbeni, anayeendesha mambo yenu, anayewamiliki Allah huwa almustahiqu lilibada, ndiye ambaye ninyi mnastahiki mumwabudu. Na katika kumwabudu ni pamoja na kukubali ujumbe wa huyu mjumbe aliyemtumiliza kwenu ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo aya hii ukiangalia ni kama vile Allah azza wa jalla bado anawaelekeza Makuraish wamkubali Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu aliyemtuma mtume huyo sifa zake ni hizi: ndiye aliyewaumba, ndiye anayewamiliki, ndiye anayesimamia mambo yao. Hivi mna wasiwasi kwamba huyu anaweza kukosea katika kuchagua? Abadan katan, haiwezekani. Lakini hata tujalie kakosea, tujalie hakosei, lakini tujalie kakosea, lakini kwa heshima ya nafasi yake nyinyi mlitakiwa msiangalie hayo. Mnatakiwa madamu huyu katumwa na fulani, basi sisi tunatekeleza. Leo angalia, tuje katika mifano hii ya kidunia. Aje mjumbe hapa kwamba mimi nimetumwa na rais, mtu wa ajabu ajabu tu katika macho yetu, mimi nimetumwa na rais na barua anayo na ina saini ya rais, kuna 1 2 3 4 5. Eti tutakataa kuipokea ile barua kwa sababu aliyekuja mchafu? Hatutaangalia uchafu wake, tutakachoangalia, jamani, huyu ni mjumbe wa rais, lazima tupokee hii barua na tuangalie rais anasema nini, anatoa maagizo gani. Kwa nini? Kwa hadhi ya huyo ambaye kamtuma huyu. Sasa huyu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katumwa na nani? Na Allah, na ana ushahidi kwamba jamani, Qur'ani hii hapa, mimi ni mjumbe wa Allah, aliyenituma ni Allah, na haya hapa ni maneno yake, na Allah mnamjua. Kwa hiyo huu ni msisitizo kwamba mnatakiwa mumpokee Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu aliyemtumiliza ndiye aliyekuumbeni, anayesimamia mambo yenu na ndiye anayewamiliki. Inna rabbakum, hakika Mola wenu mlezi Allah ni Allah. Na kama tulivyoeleza, neno Allah limebeba ujumbe wa tauhidul uluhiyya, bimaana huyu ndiye ambaye mnatakiwa muabudu, na katika kumwabudu ni kumsikiliza, kumtii, kumwamini huyu aliyemtumiliza kwenu ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini zaidi ya hapo, Allah azza wa jalla akaeleza mambo makubwa ambayo tunayaona kwa macho yetu ameyafanya, yanayoonyesha ukubwa wake pamoja na utukufu wake. Alladhi, Mola mlezi huyo ni yule ambaye katika sifa zake khalaqa samawati wal arda, ay khalaqa samawati sab'a wal ardina sab'a. Ni Allah, ni Mola mlezi ambaye ameumba mbingu saba, lakini vile vile akaumba ardhi saba. Bimaana yeye ndiye muumbaji wa mbingu saba na ndiye muumbaji wa ardhi saba, na nyinyi wanadamu mko baina ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo kilichopo juu yenu kakiumba yeye, kilichopo chini yenu mnatembea juu yake, muumbaji ni yeye. Mnakwama wapi? Hivi viwili havitoshi kuwa ni alama kwamba aliyewaumba nyinyi akawatumia huyu mtume ni mkubwa na ana haki ya kuabudiwa, ya kutiiwa. Vinatosha kuwa ni alama.
Mbingu ambayo ipo juu yetu, ardhi ambayo iko chini yetu, tunatembea juu yake. Ni alama tosha zinazoonyesha ukubwa wa Allah Azza wa Jalla na kwamba yeye ana haki ya kuabudiwa, ya kutiiwa katika kila jambo. Mbingu saba na ardhi saba ni alama miongoni mwa alama zinazoashiria na kuonyesha uwepo wa Allah Azza wa Jalla. Ndio maana mara nyingi Allah Azza wa Jalla anavitaja hivi viumbe viwili, mbingu saba na ardhi saba, kama hoja ya kuwajuza watu kwamba jamani, nyinyi mnanikataa, lakini mbingu mnaziona hizi, ardhi mnaikanyaga, mnaiona. Nani kaumba hivi? Ni Allah. Kwa nini hamtaki kumwabudu? Kwa nini hamtaki kumsikiliza? Na wanadamu wote wanakiri kwamba mbingu ni kiumbe kikubwa, ardhi vile vile ni kiumbe kikubwa, na hivi vyote vimeumbwa na Allah Azza wa Jalla. Kwa nini tusimwabudu yule ambaye kaviumba hivi viumbe? Alladhi khalaqa samawati wal arda, Mola wenu mlezi ambaye ni Allah, katika sifa zake ni yule ambaye ameumba as-samawati ay as-samawati sab'i wal ardi ay wal ardina as-sab'i, ameumba mbingu saba na ardhi saba. Allah Azza wa Jalla ndani ya aya nyingi anatueleza ukubwa wa viumbe hivi viwili, mbingu na ardhi. A antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha. Hivi nyinyi ni madhubuti zaidi, mna nguvu sana kushinda hizi mbingu saba na ardhi saba? Hasha wakalla. Ukilinganisha nguvu na ukubwa wa mwanadamu haufanani hata kidogo na ukubwa wa mbingu saba na ardhi saba. Kuna mengi ya kuzungumzwa kuhusiana na uumbaji wa mbingu na uumbaji vile vile wa ardhi, lakini inatosha kuonyesha ukubwa wa hivi viumbe kwamba kutoka mbingu moja mpaka mbingu nyingine, kutoka mbingu moja mpaka mbingu nyingine ni mwendo wa miaka 500, na unene wa mbingu moja ni sawa na hivyo. Unene wa mbingu moja ni mwendo wa miaka 500, unene wa mbingu moja. Na kutoka mbingu kwenda mbingu nyingine ni urefu au ni masafa ya kutembea miaka 500. Wanasema kadhalika ardhi, wallahu aalam. Lakini habari nyingi zilizokuja zinazungumzia mbingu. Na Allah Azza wa Jalla huko mbinguni ana viumbe wengi ambao wanamwabudu. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika safari yake ya Mi'raj kutoka Baitul Maqdis ila fawqi sab'i samawat alitembezwa sehemu katika usiku mmoja, na Allah Azza wa Jalla ni muweza juu ya kila kitu. Wala usishangae kwamba kwa masafa haya iliwezekana vipi. Kama utapinga, akili yako itakuwa inashabihiana na akili za makafiri wa Kiquraish ambao na wao walipinga, lakini masahaba walikubali hilo kwa kuwa Allah kalithibitisha na sisi tunalikubali. Kwa hiyo Bwana Mtume alitembezwa katika hizo mbingu saba kwenye sehemu ya usiku mmoja, na akakutana na viumbe mbalimbali wa Allah Azza wa Jalla, wakiwemo mitume, lakini vile vile malaika wa Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo huko juu kuna maisha yanaendelea, kunaitwa al-alamul ulwi, ulimwengu wa juu. Kuna malaika wengi wa Allah Azza wa Jalla wanamwabudu. Na huko juu kuna nyumba ambayo inaitwa al-Baitul Ma'mur, ni sawa na al-Kaaba katika hii dunia. Na Al-Baitul Ma'mur ni nyumba kubwa ambayo kwa siku wanaingia malaika 70,000 na hawatarudi tena baada ya kuingia. Bi maana wakiingia wakitoka mpaka mwisho wa dunia hawatajirudia hao. Na kila siku wanaingia 70,000 wengine, kuonyesha kwamba malaika ni wengi mno katika idadi. La yuhsihim illa khaliquhum, hakuna anayetambua idadi yao isipokuwa aliyewaumba ambaye ni Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo inapozungumzwa mbingu saba, tuyafikirie pia yale yaliyomo kwenye hizo mbingu saba, ndio tutapata kuzingatia vizuri zaidi ukubwa wa Allah Azza wa Jalla. Lakini pia ukija huku chini, ardhi saba ambazo Allah Azza wa Jalla ameziumba, chini ya ardhi kuna vitu vingi. Kuna madini ya aina Mbalimbali. Watu wanaendesha maisha yao kupitia yale yaliyomo chini ya ardhi. Leo Tanzania tunajifakhiri, sijui tuna madini Tanzanite yako kwenye ardhi ambayo ni kiumbe cha Allah Azza wa Jalla, lakini Allah katudhihirishia hayo machache kati ya mengi ambayo ameyaeka kwenye hii ardhi. Wengine wanachimba mafuta, sijui wengine wanatoa hivi, wengine wanatoa vile. Sasa vyote hivi as-samawati wal ardhi, muumbaji wake ni Allah Azza wa Jalla. Na wewe mwanadamu hivi unavihitajia. Mbingu ipo, unanufaika nayo. Ardhi ipo, unanufaika nayo. Na Allah Azza wa Jalla pamoja na ukubwa wa hivi viumbe, lakini amesakhirisha au amevisakhirisha, amevifanya kuwa ni dhalili, vinamtumikia mwanadamu. Ardhi hii tunatembea juu yake, kama Allah ataiamrisha itumeze ni sekunde moja, ituangamize ni sekunde moja. Kadhalika mbingu, kiumbe kikubwa, lakini Allah kakisakhirisha kinatutumikia. Nyota tunaziona huko juu, mvua inanyesha kutoka huko juu, mwezi nao pia ni huko juu. Na Allah akitaka kutuadhibu anaweza kuishusha adhabu kutoka huko huko juu. Sasa aliyeumba hivi viwili, mbingu na ardhi, ndiye alimtumiliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alladhi khalaqa as-samawati, Mola mlezi Allah katika sifa zake ni yule aliyeumba mbingu saba, wal ardha, na ardhi saba, fi sittati ayamin, katika muda wa siku sita. Qala alulama, wanachuoni wanasema khalaqahuma fi sittati ayamin ma annahu qadirun ala khalqihima fi lahzatin wahida. Allah ameumba mbingu saba na ardhi saba muda wa siku sita, pamoja na kuwa ana uwezo wa kuumba kwenye muda mfupi zaidi, fi lahdha, kwenye muda wa kufumba jicho na kufumbua, muda wa kupepesa. Allah ana uwezo huo. Kwa nini? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hiyo tusidhani kwamba hizi siku sita kwa sababu hii kazi ilikuwa kubwa sana kwa Allah Azza wa Jalla, haina maana hiyo. Lakini hikma nini wanasema alulama, walakin lima lahu fi dhalika min alhikami alilahiyya wa li'annahu rafiqun fi af'alihi. Allah Azza wa Jalla kufanya hivyo ana hikma kubwa, lakini katika yale ambayo tunajifunza, Allah ni rafiqun fi af'alihi, ni mpole katika matendo yake. Si upole wa kushindwa, ni upole wa hikma. Lakini ilikuwa inawezekana hivi vitu akaviumba katika muda mfupi kiasi ya jicho kupepesa. Baadhi ya wanachuoni wanasema hapa tunachojifunza at-taanni warifq, ni mwanadamu kuwa mpole katika mambo yake. Kuna baadhi ya mambo ukienda nayo kwa pupa utaharibu. Upole na busara zinahitajika. Kwa hiyo tunafunzwa hapa kwamba Allah Azza wa Jalla kaziumba mbingu saba na ardhi saba kwenye muda wa siku sita, ile hali alikuwa anaweza kwenye muda mfupi zaidi. Kwa nini? Ili na sisi tujifunze at-taanni, kuwa wapole katika mambo yetu, kuwa na arifqu katika mambo yetu, kuwa na busara katika mambo yetu. Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Ijapokuwa hii haraka haraka si katika kila jambo, ila ni katika mambo mingi. Mambo mingi yanahitajia upole. Yapo mambo ambayo yanahitajia haraka, hayahitaji kucheleweshwa. Lakini ukiangalia utaratibu wa mambo ya binadamu, mambo mingi yanatakiwa aende nayo pole pole, na kwenye mingi akifanya haraka atakosea. Mambo mingi mwanadamu akifanya haraka, mwisho wa siku anakuja kujuta. Nitoe tu mfano wa jambo moja la talaka. Katika mambo ambayo mtu anatakiwa kuwa mpole ni pamoja na talaka. Ndio maana Allah pamoja na kuwa anataka tuwe wapole, ametuhadharishia hilo, lakini anajua mara nyingine mtu unaweza ukakurupuka akaweka option za talaka tatu. Kuna mbili talaka rejea, alafu mwisho unamaliza kesi. Na lau talaka ingelikuwa moja, basi ingekuwa matatizo makubwa sana.
Leo angalia talaka waitoa mwenyewe kwa khiari, lakini yafika wakati wa juta, wamrejea uliompa talaka na ulimwacha mwenyewe, lakini unaona kweli haya maamuzi hayakuwa ya busara, wamrudia tena. Na inawezekana ukakaa naye ibilisi akakupanda ukamwacha tena, wajuta, wamrudia, ukamwacha tena ya tatu. Sasa ukishafika ya tatu inaonekana wewe kweli ni mkurupukaji, unaambiwa hapa marufuku kumuoa tena mpaka aolewe na mtu mwingine, alafu aachike, alafu umpose uone kwamba utakubaliwa ama utakataliwa. Sasa kuna wengine wakishafika hii hatua wanatengeneza hila. Mtu kamwacha mkewe talaka hizi tatu, atafuta muhalilishaji au muhalalishaji, almuhallil, amtafuta mtu aongea naye kwamba bana, mke wangu huyu bado nampenda ijapokuwa nimemwacha talaka tatu. Kwa hiyo watakaje? Kamuoe kwa muda, alafu umwache. Mimi nitagharamia kila kitu, nyumba nitalipa kodi, mahari nitatoa mimi, masurufu ya huo mwezi pia nitatoa mimi. Baada ya hapo umwache, akishamaliza eda mimi niendelee na maisha yangu. Anayekuletea ushauri huu ushauri wewe ufanye kuwa ni fursa. Kwa maana gani? Akupe hayo mahari uoe, akulipie kodi ya mwezi mmoja ukae, akupe nyumba, lakini usiache. Wewe endelea na maisha yako. Sababu mara nyingi hivi vitu vinakuwa havina mikataba, ni mambo ya siri, mnazungumza faragha. Ukiendana na huo mkataba ni sababu ya wewe kupata laana. Lakini anayekufuata na wewe muda mrefu hujaoa, umekosa nafasi, wafikiria mahari, wafikiria nyumba, mtu kakuletea kitu cha bure kabisa. Chukua hela, posa, oa, endelea na maisha. Eh bana, mwezi ushaisha, utaacha lini? Mwambie bado najifikiria, ili na yeye ashike adabu. Lakini ndoa sampuli hizi ni ndoa ambazo zina laana. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema Allah amemlaani muhalalishaji na yule anayehalalishiwa. Yani huyu mume ambaye anasuka dili na wewe ambaye umefuatwa ukalisimamia hili dili, nyote mnalaaniwa. Kwa hiyo haya yote tumewekewa huu utaratibu ili tujifunze maisha ya kuwa na arifqu, maisha ya kuwa na upole na kuacha kukurupuka. Ndio maana siku zote anayechelewa kufanya maamuzi mara nyingi hupatia kuliko yule anayekurupuka kufanya maamuzi, mara nyingi hujikuta kwamba amekosea. Limadha kaina taanna fi umurina, ili tuwe na upole katika mambo yetu na tuwe na rifq katika mambo ambayo tunayafanya. Kwa hiyo Allah azza wa jalla ameumba mbingu saba na ardhi saba fi sittati ayamin laysa lidha'f, si kwa ajili ya udhaifu, kwa hikma nyingi ambazo anazikusudia. Katika huu mlango dhallatil yahud wan nasara, Mayahudi na Manasara wameteleza. Siku za wiki ni saba. Kwa hiyo wao baada ya kujua kwamba Allah kaumba mbingu na ardhi ndani ya siku sita, wakasema basi siku ya saba alipumzika, sababu alichokifanya kilikuwa ni kazi nzito. Wakapima kwa vipimo vya kibinadamu, wakiangalia mbingu jinsi ilivyokuwa kubwa na ardhi jinsi ilivyokuwa kubwa, kama kaumba siku sita, ina maana huyu piga au agaragaza, siku ya saba alipumzika. Allah azza wa jalla akawajibu hilo, faqala subhana walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub. Haya maneno yalimkera sana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah akamwambia usikereke, fasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Kwa hakika tumeziumba mbingu saba na ardhi saba na vile vilivyomo baina yake ndani ya siku sita, lakini kwa taarifa yenu, wama masana min lughub, hatujashikwa na uchovu, hatujachoka, sababu kuchoka si sifa ya Allah azza wa jalla. Walam ya'ya bi khalqihinna, Allah hajachoka kwa uumbaji wake kuumba mbingu na ardhi. Fasbir ala ma yaqulun, kwa hiyo wewe Muhammadi vumilia juu ya haya ambayo wanayasema. Na inawezekana ahlul kitabu walioko mpaka zama hizi min alyahudi wan nasara bado wana itikadi hii, na huenda kuna siku wao wameikhitari, wanapumzika wakiamini kwamba Allah naye kapumzika siku hiyo. Hasha wakalla. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard.
Allah ni yeye mpweke aliye hai, msimamizi wa mambo yote. La taakhudhuhu sina, Allah hachukuliwi hata na kusinzia. Allah hagotei. Sina ni ule utangulizi wa usingizi ule, umekaa kidogo unastuka. Kwa hiyo Allah hasinzii wala halali. Sisi wanadamu tunasinzia na tunalala. Limadha? Liannana dhuafa, na'mal fanat'ab, tunafanya kazi tunachoka, tunahitajia kupumzika. Lakini Allah hapana. Kula yaumin huwa fi sha'nin, kila siku Allah yuko kwenye mambo, anaiendesha dunia, anaisimamia dunia. Kwa hiyo kuumba kwake mbingu na ardhi fi sittati ayami laysa lilajzi, hii haionyeshi kwamba yeye ameshindwa kuumba chini ya hapo, lakini kwa hikma ambazo amezikusudia. Khalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin, ameumba mbingu saba na ardhi saba kwenye muda wa siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha akastakiri juu ya arsh. Ukisoma tafsiri au baadhi ya tafsiri zilizoandikwa kwa lugha ya Kiswahili, thumma stawa ala al-arshi, wanafasiri kisha akatawala juu ya arshi. Na hii tafsiri si tafsiri ya sawa. Alistiwa abadan hawajafasiri ulama wa ahli sunna wal jamaa kwa maana ya alistila. Tafsiri hii si tafsiri ya sawa, bali ni tafsiri ya makundi yaliyopotea katika kuthibitisha sifa za Allah azza wa jalla alizozithibitisha ndani ya Qur'an. Katika sifa ambazo kazithibitisha Allah ni pamoja na sifa ya alistiwa, kustakiri. Baadhi ya Waswahili wanasema kustawi, ijapokuwa sioni kwamba hii kustawi inaweza ikaendana na maana halisi ya neno alistiwa, kwa sababu alulama alayhim rahmatullahi ta'ala wanafasiri alistiwa takriban kwa maana nne: kwa maana ya alulu, kuwa juu, alirtifa pia kwenda juu, as-suud pia kwenda juu, na alistiqrar kustakiri. Lakini kustawi katika lugha ya Kiswahili nafikiri maana yake ni kama vile kuwa vizuri fulani, eh? Kwa hiyo kufasiri alistiwa kwa maana ya kustawi, sijui itakuwa inakusudiwa nini, lakini kwa maana inayokuja haraka haraka sidhani kama tafsiri hii itakuwa iko sawa. Lakini tunaizungumzia ile tafsiri ambayo imeshamiri kwenye baadhi ya tafsiri za lugha ya Kiswahili, wanatafsiri thumma stawa ala al-arshi, kisha akatawala juu ya arshi. Alistiwa si kutawala. Kwa nini si kutawala? Sababu asli ya kutawala mara nyingi, ili uwe mtawala, kuna mwenzako ulimughilibu, alafu wewe ndio ukatawala. Inawezekana ulimughilibu kwa kura, au ulimughilibu kwa shura, au umughilibu kwa nguvu, kwa mabavu. Na Allah hajawa na mpinzani ambaye alikuwa anashindana naye katika kiti ili aonekane yeye katawala, mwenzake katawaliwa. La, lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Mungu ni huyu mmoja. Lao ingelikuwa Mungu zaidi ya mmoja, dunia hii ingeharibika. Kwa hiyo tafsiri ya istiwa bi maana alistila, tafsiri hii si tafsiri ya sawa. Na walio tafsiri tafsiri hii ni yale makundi yaliyopotea kama dhakarna, kuanzia Mu'tazila pamoja na wengine. Kuna makundi wanapata tabu kuthibitisha sifa ambazo Allah kajithibitishia, na wanaona wakithibitisha sifa hizo Allah atafanana na waja wake. Kalla. Yani ndani ya Qur'ani mathalan Allah amethibitisha kwamba ana mkono, alaysa kadhalika? Allah amethibitisha kwamba anasikia, Allah amethibitisha anaona, Allah amethibitisha ana mguu. Sasa wao wanasema jamani, Mungu wa hivi huyu si atakuwa akifanana na binadamu? Yani anaona, anasikia, ana mkono, ana mguu, binadamu, pamebaki nini hapa? Kwa hiyo hii kusikia maana yake itakuwa tofauti, mkono maana yake labda itakuwa nguvu, mguu maana yake labda itakuwa uwezo. Hapana, walivyoelewa sivyo. Nia yao nzuri, lakini walipopita si pazuri. Msimamo wa sawa ni upi? Msimamo wa sawa kama walivyoeleza wanachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa kwa mujibu wa dalili, sifa zote ambazo Allah kajithibitishia nasi tunazithibitisha kwake, lakini kwa kanuni moja: laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
Allah hafanani na chochote. Allah ana mkono, naam, lakini mkono wake haufanani na yoyote katika viumbe vyake. Sababu ukianza kufananisha utafananisha na nini? Binadamu ana mkono, alaysa kadhalika? Birika pia ina mkono, chupa ya chai nayo ina mkono, na mbuzi pia ana mkono, mlango pia una mkono. Sasa mkono wa Allah unafanana na mkono wa kiumbe gani? Laisa kamithlihi shay. Allah anaona, anasikia, lakini kuona kwake na kusikia kwake hakufanani na yoyote katika viumbe vyake. Yasma'u la kasam'ina wa yubsiru la kabasarina, kama qala alulama. Anasikia lakini si kama tusikiavyo, anaona lakini si kama tuonavyo. Kwa hiyo Ahlu Sunna wal Jamaa wanathibitisha sifa zote ambazo Allah kajithibitishia min ghairi takyifin wala tamthilin wala ta'tilin wala ta'wil, pasi na kushabihisha, kufananisha, kuzikana au kuzibadilisha maana. Allah ana mkono, naam, ana mkono. Nini maana ya mkono? Maana ya mkono ni mkono. Nani asiyejua maana ya mkono? Mkono maana yake mkono, lakini mkono wake ukoje? Allahu a'lam. Kwa hiyo wafasiri wengi wakiwemo waliofasiri Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, katika kufasiri sifa ni kama vile wamefuata madhehebu ya Al-Ash'ira, wakazifasiri sifa za Allah maana ndivyo sivyo. Allah anaposema ana uso, jamani, ni uso. Alwajhu wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, utabaki uso wa Mola wako. Huu ni uso, lakini si kama nyuso. Wajhun laysa kalwujuh au wajhun laysa kawujuhina, uso wake Allah si kama nyuso zetu. Ukoje? Allahu a'lam. Ndio maana Alimamu Malik pamoja na wengine, lakini wanamtaja sana Alimamu Malik, aliwahi kuulizwa kuhusiana na sifa ya alistiwa. Kuna mtu alimfuata akiwa katika majlisi yake anafundisha, akamwambia, ya Imam, tunasoma ndani ya Qur'an takriban kwenye aya 7 zote zinathibitisha kwamba Allah amestakiri juu ya arshi kwa maana ya alistiwa. Kaifa dhalika? Amestakiri vipi? Hii istiwa ikoje? Suila anil kayfia, aliulizwa namna Allah amestakiri vipi juu ya arshi yake. Alimam Malik alitokwa na jasho, yani swali hili hajawahi kuulizwa, hajui atajibu nini, lakini kama vile Allah akamletea ilham, akasema alistiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wasu'alu anhu bid'ah. Alistiwa kwa Allah azza wa jalla inajulikana, hili swala lipo, amelithibitisha mwenyewe Allah. Wal kayfu majhul, lakini namna ya hiyo istiwa hatujui, hajatwambia. Wasu'alu anhu bid'a, na kuulizia hilo ni uzushi. Kwa hiyo ulama wa ahli sunna wal jamaa wanafikiana kwamba alistiwa ni sifa katika sifa za Allah azza wa jalla, lakini sifa hii ikoje hatujui, kwa kuwa Allah azza wa jalla hajatueleza. Kwa hiyo wale ambao wameikana sifa hii wakaifasiri kwa namna nyingine, kwa namna au kwa maana ya kutawala, walichochelea kwamba tukithibitisha hili Allah atafanana na kiumbe. Tusifike huko, tuthibitishe alafu tuseme hatujui ikoje, sababu alkaifiyat Allah azza wa jalla hajatueleza. Utapata tabu kama utataka kufananisha, wallahi utapata tabu, sababu hata unapoambiwa arrahmanu ala alarshi istawa, utaanza kufikiria mimi ninapokaa juu ya kiti, kiti kinakuwa kimenibeba, ninakuwa na upande wa kulia, kushoto, mbele, nyuma. Na inafika wakati kuna kiti unakifinika, kuna kiti kinakufinika, inategemea na ukubwa wako au ukubwa wa kiti. Sasa ukiambiwa Allah amestakiri kwenye arshi yake, ukileta haya mawazo lazima utaharibu, lazima utakosea. Kwa hiyo kwenye sifa za Allah tunatakiwa tuishie pale alipotuelezea, ambapo hajatuelezea hapatuhusu. Ndio maana wanasema ulama wa ahli sunna wal jamaa, wana sunna katika sifa za Allah, wanathibitisha zile ambazo Allah kajithibitishia au kathibitishiwa na mtumewe, wanazikana zile ambazo Allah kajikania au mtumewe kazikana kwa Allah. Zile zilizonyamaziwa na wao pia wanazinyamazia. Kwa hiyo kuna sifa Allah kazithibitisha, nasi tunazithibitisha kwamba Allah anasikia, anaona na mfano wake. Kuna sifa Allah kazikana, nasi tunazikana. Allah hasinzii, Allah Halali. Kuna yale ambayo Allah kayanyamazia nasi tunayanyamazia, hatuyazungumzii. Mfano, je, Allah ni kiwiliwili? Allah hajasema kwamba yeye ni kiwiliwili au sio kiwiliwili. Kasema tu ana mkono, ana mguu, lakini hajasema kwamba yeye ni kiwiliwili. Kwa hiyo tunanyamaza kama ambavyo Allah kanyamaza. Thumma stawa ala al-arshi, kisha baada ya hapo Allah akastakiri juu ya arshi yake. Na arshi ni kiumbe katika viumbe vya Allah azza wa jalla. Allah kaiumba arshi bila ya kuihitajia. Yani Allah yupo kabla ya arshi, Allah yupo vile vile baada ya arshi. Na vyote vilivyoumbwa na Allah azza wa jalla, Allah kaviumba ile hali havihitaji. Ndiyo maana ya kusema Allahu ghaniyun anil alamin, Allah ni mkwasi na waja wake, hawahitaji waja wake. Hakuna kiumbe alichokiumba Allah kwa kukihitajia, hakipo. Allahu ghaniyun anil alamin, Allah katuumba sisi wala hatuhitaji. Ndiyo maana maasi yetu hayamdhuru na taa zetu hazimnufaishi. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Hata arshi Allah kaiumba arshi, haihitaji arshi. Kwa maana gani? Kama arshi haipo haina maana kwamba Allah atapungukiwa, sababu Allah alikuwepo kabla ya arshi. Alaysa kadhalika? Arshi imeumbwa na nani? Na Allah azza wa jalla. Thumma stawa ala al-arshi, kisha Allah azza wa jalla baada ya kuumba mbingu na ardhi na akaiumba arshi, akastakiri juu ya arshi. Kwa hiyo alistiwa ni sifa katika sifa za Allah azza wa jalla. Tunaithibitisha sifa hii kama ambavyo yeye mwenyewe mwenye sifa yake kaithibitisha. Yudabbiru al-amra, Allah huyo aliyeumba mbingu saba na ardhi saba kisha akastakiri juu ya arshi. Yudabbiru al-amra, ndiye anaendesha mambo ya waja wake, mambo ya viumbe vyake. Ayudabbiru al-amra fil alami al-ulwi, ndiye anaendesha mambo katika ulimwengu wa juu, wasufli, na ulimwengu wa chini, min al-imatati wal-ihya, ikiwemo kuhuisha na kufisha, mfanyaji ni Allah. Hii inaingia katika tadbirul amr, kuendesha mambo. Min al-imatati wal-ihya, kuhuisha na kufisha, anayefanya hivyo ni Allah. Huwa alladhi yuhyi wa yumit, Allah ndiye anayehuisha na ndiye anayefisha. Aliye hai ni kwa matashi ya Allah, afaye vile vile ni kwa matashi ya Allah. Hakuna anayekufa bahati mbaya au hakuna anayezaliwa bahati mbaya. Jamani, kuna maneno watu hutumia kwenye ujauzito akasema mimba hii bahati mbaya. Hakuna bahati mbaya, bahati mbaya kwako, lakini kana dhalika fil kitabi mastura, mbele ya Allah hilo lilokuwa limeandikwa. Sababu kama bahati mbaya, manake riziki yake pia itakuwa bahati mbaya, kula yake huyo ni bahati mbaya, vaa yake bahati mbaya, maisha yake pia bahati mbaya. Kwa Allah hilo halipo. Kwako inawezekana ukasema sikupanga, lakini Allah hilo alikuwa tayari ameshalipanga. Ndio maana Muislamu ukiamini mlango huu utaishi kwa amani, kwamba kila lijalo limepangwa, kila litokealo limepangwa, kila ambalo halijatokea, halijafanikiwa, halijapangwa na Allah azza wa jalla. Yudabbiru al-amra, Allah ndiye anaendesha mambo ya waja. Ulimwengu wa juu msimamizi ni yeye, ulimwengu wa chini msimamizi ni yeye. Aliyetajirika ni kwa mpango wa Allah, aliyekufa fukara maskini ni kwa mpango wa Allah. Aliyepata ilmu ni kwa mpango wa Allah, aliyekufa mjinga ni kwa mpango wa Allah. Lakini hii haina maana watu waache kufanya asbabu. Asbabu zifanyike za kujilinda na shari na za kutafuta kheri, lakini fil akhir Allah ndiye mwendesha wa mambo. Qala wa inzali al-arzaqi, na pamoja kuteremsha riziki ni mpango wa Allah, ni kazi ya Allah. Wa mudawalati al-ayami baina an-nasi, na kuzizungusha siku baina ya watu. Leo mzima, kesho waumwa. Leo mtawala, kesho mtawaliwa. Leo imamu, kesho maamuma. Leo kiongozi, kesho muongozwa. Hakadha. Haya yote anayofanya nani? Ni Allah azza wa jalla. Qala subhana wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, masiku haya tunayapendua baina ya watu. Ndio maana anasema mshairi, hiya al-ayyamu kama shahadtuha duwalun man sarrahu zamanun sa'athu azmanu.
Likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yugharra bitibi al'aishi insanu, kila kitu kinapokamilika kinaingia katika mapungufu. Kwa hiyo mtu asighurike na maisha mazuri aliyoyapata. Haya ni masiku kama nilivyoyaona yanabadilika. Atakayeishi masiku ya huzuni, kuna masiku ya furaha pia ataishi. Haya yote anayafanya ni nani? Ni Allah azza wa jalla, yudabbiru al-amra. Qala wa kashfi dhurri 'anil madrurin, na kuondoa madhara kwa wale waliosibiwa na madhara, anayefanya ni Allah. Wa ijabati suali sailin, na kujibu maombi ya waombaji, anayejibu ni Allah azza wa jalla. Fa anwa'u tadabir nazilatun minhu sa'idatun ilayhi, uendeshaji wote unatoka kwa Allah alafu unarudi kwa Allah. Anwa'u tadabir nazilatun minhu sa'idatun ilayhi, uendeshaji unatoka kwake alafu unarudi kwake. Yeye ndiye anaendesha, na likitokea jambo pia ripoti inakwenda kwake. Yeye ndiye ambaye anawatuma malaika, kafanyeni 1 2 3 4 5, alafu hao malaika wanarudi kwake, tumefanya 1 2 3 4 5. Yudabbiru al-amra. Ndio maana Bwana Mtume anatuambia yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar, malaika wanapeana zamu kuja kwenu, wapo wa zamu ya usiku, wapo wa zamu ya mchana. Na wanaporudi kwa Allah wote hawa, Allah anawauliza kaifa taraktum ibadi, waja wangu mmewaachaje? Na Allah anajua, yeye ndio kawatuma waje wasimamie, lakini wakirudi wanapeleka ripoti, kaifa taraktum ibadi, mmewaachaje waja wangu? Wanasema atainahum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun, tumekwenda wanaswali, tumeondoka wanaswali, kwa sababu wanabadilishana wakati wa salatul asr na salatul fajr. Wa usiku wanaingia zamu yao alasiri, wanatoka alfajiri, Wa mchana wanaingia alfajiri, wanatoka alasiri. Ndio maana hizi swala mbili zina unyeti wa aina yake. Salatul asr ndio maana ikaitwa salatul wusta, na salatul fajr Allah akasema ndani ya Qur'an, wa Qur'an al-fajri inna Qur'an al-fajri kana mashhuda, hafidhu ala salawati was-salati al-wusta, aqimi as-salata liduluki ash-shamsi ila ghasaqi al-layli wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Kwa hiyo salatul asr na salatul fajr zimehusishwa katika utajo kwa kuwa zina unyeti wa aina yake, ikiwemo kuhudhuriwa na malaika wa zamu mbili. Bimaana anayeswali alasiri jamaa atashuhudiwa na wale wenye zamu ya mchana na hawa wanaoingia kwenye zamu ya usiku. Kadhalika anayeswali salatul fajr jamaa anashuhudiwa na wale wanaomaliza zamu ya usiku na wale wanaoanza zamu ya mchana. Jamani, hizi swala za jamaa zina siri nyingi sana, na amekula hasara ambaye anazipoteza swala za jamaa. Ndio maana kwa umuhimu wake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alifikia kufanya maamuzi ya kwenda kuzichoma nyumba za watu ambao hawaji kuswali msikitini jamaa. Akasema kama si watoto walioko kwenye hayo majumba na wanyama ningezichoma, lakini kuna watoto, kina mama, wanyama, hawa wanaruhusiwa. Kama kina mama wanaswali majumbani, watoto si lazima, wanyama hawajakalifishwa. Yudabbiru al-amra, Allah anaendesha mambo. Qala wa jami'u al-khalqi, katika maana ya tadbir, na viumbe vyote, mudhinuna li'izzihi khadi'una li'azamatihi wa sultanihi, ni wanyenyekevu kwa utukufu wa Allah, wasikivu kwake Allah azza wa jalla. Falladhi yudabbiru umurana huwa Allah, ambaye anaendesha mambo yetu ni Allah azza wa jalla. Ndio maana atafanikiwa siku zote yule ambaye anaegemeza maombi yake ya mafanikio kwa Allah azza wa jalla. Lakini yule ambaye anajiamini kwamba mimi naweza, nina mali, nina ilmu, nina watu, huyu kuangukia pua ni sahali zaidi. Ndio maana ukiangalia maisha unaweza ukakuta mtu ana kila kitu lakini anafeli. Mwingine hana watu, hana mtu, hana kitu, lakini Allah anamfanyia sahali mambo yake kwa kuwa kayaegemeza mambo yake kwake. Ndio maana katika dua ambazo inasemekana Mtume aliwahi kuziomba, lakini kuna ulakin katika kuthibiti. Ila man takiluni, ewe Allah, unataka kuniegemezea mambo yangu kwa nani? Kwa adui anifanyie hujuma, au kwa mtu aliye mbali asiyenijali?
Bimaana naomba mambo yangu yote yawe kwako. La takilni ila nafsi tarfata ainin au aqalla minha, usiniangaze ukaniachia mambo yangu hata kwa muda mfupi kiasi ya jicho kupepesa. Bimaana nisimamie, naamini utakaponisimamia mambo yangu yatakwenda vizuri. Ndio maana wanamtegemea Allah katika mipango yao, Allah anawajalia wanafanikiwa. Nabiyullahi Ibrahim baada ya kutumbukizwa katika moto alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Masahaba wanaletewa habari wakiwa na mtume kwamba jamani, mnatafutwa, maadui wamejipanga. Faqalu hasbunallahu wa ni'ma alwakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ni neno ambalo linaonyesha jinsi gani unamtegemea Allah azza wa jalla, na anayemtegemea Allah katika mambo Allah humfanyia sahali. Hata yule aliyepewa utawala kama hajautafuta, lakini Allah ndiyo kamsukumizia, Allah anamfanyia usahali. Lakini yule aliyeutafuta Allah anamuangaza, anamuachia duda lake. Yudabbiru al-amra, Allah ndiye anaendesha mambo ya waja. Kwa hiyo sikilizeni Makuraishi, mambo yenu anayeendesha ni Allah azza wa jalla. Riziki yenu iko mikononi mwake, maisha yenu yako mikononi mwake. Mnapata wapi jeuri ya kumkataa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Kwa hiyo hizi aya tunakwenda mbele, lakini turudi nyuma pia ili tujue tulipotokea na kwamba mnasaba bado unaendelea. Ma min shafi'in illa min ba'di idhni, la yashfa'u indahu shafi'un yawm al-qiyama fi ahadin, hakuna yoyote atakayeomba siku ya kiyama kumuombea mwingine, illa min ba'di an ya'dhana lahu fi shafa'a, isipokuwa baada ya Allah kumuidhinisha kuomba. Ma min shafi'in, hakuna yoyote atakayeomba, illa min ba'di idhnihi, isipokuwa baada ya idhni ya Allah. Maneno haya Allah anayasema akizungumza na makafiri alladhina kanu yaqulun, ambao walikuwa wanasema innal asnama shufa'auna 'inda Allah, haya masanamu tunayoyabudu haya yatakwenda kutuombea siku ya Kiyama. Wakiulizwa, jamani, kwa nini mnaabudu masanamu? Muabuduni Allah pekee. Wanasema hapana, haya masanamu yatatufanyia shafaa mbele ya Allah siku ya Kiyama. Walikuwa wakiulizwa katika hii dunia wanasema tunayabudu ili yatusogezee matendo yetu kwa Allah, na siku ya Kiyama wanasema siku ya Kiyama tunaamini yatatufanyia dua, yatatufanyia maombezi maalum. Allah anawaambia ma min shafi'in illa min ba'di idhni, hakuna yoyote ambaye atafanya maombi mbele ya Allah siku ya Kiyama kumuombea mwingine isipokuwa baada ya idhni ya Allah azza wa jalla. Faradda Allahu alaihim. Kwa hiyo katika aya hii Allah akawajibu makafiri biannahu laysa li ahadin an yashfa'a ilayhi fi shay'in, hakuna yoyote ambaye atakuwa na mamlaka ya kumuombea mwingine illa min ba'di idhnihi, isipokuwa baada ya idhni ya Allah. Tunapozungumzia ash-shafa'a ni mlango mpana huu. Shafaa ni maombezi ambayo mtu anaomba kumuombea mwingine, na imethibiti kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atakuwa na shafaa siku ya Kiyama. Kuna shafaa maalum atakuwa nazo, lakini kuna shafaa nyingine atazifanya yeye na mitume wengine na waja wema wengine wakiwemo pia malaika. Imethibiti kwamba mtume katika shafaa atakazozifanya ni ash-shafa'atul udhma, maombezi makubwa siku ya Kiyama. Baada ya watu kufufuliwa wakakusanywa sehemu moja, majasho yanawatiririka, watu wanapata tabu, wanatamani Allah aje awahukumu ili wakulia apite kulia, wa kushoto kushoto. Lakini nani ambaye atakwenda kumwomba Allah aje awahukumu waja? Katika wanadamu watakaoonekana ni mitume, watafuatwa ulul azmi minar rusul, kina Adam, kina Ibrahim, kina Musa, wote hawa wanakataa, wanasema hapana. Wa mwisho atakayefuatwa atawaambia watu, jamani, msipate tabu, nendeni kwa Muhammad alayhi salatu wassalam, ndiye ambaye analiweza hili jukumu. Watu watamfuata Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume atasema ana laha, mimi ndio mwenyewe wa hili. Atasujudu mbele ya Allah, Allah atamwambia inua kichwa chako, omba, utasikilizwa. Atamwomba Allah aje awafanyie hukumu waja wake, Allah atakuja atafanya hukumu. Hii inaitwa ash-shafa'atul udhma, shafaa kubwa.
Ambaye atakayefanya ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuna mwingine yoyote katika mitume ambaye hili ataliweza. Hii ni katika shafaa zilizothibiti, maombezi yaliyothibiti. Na katika shafaa zilizothibiti vile vile shafaatuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi aqwamin tasawat hasanatuhum wa sayiatuhum, atawaombea shafaa watu ambao ni wema lakini mema yao yameoana na maovu yao, yako sawa. Fayashfa'u fihim liyadkhulu aljanna, atawaombea shafaa waingizwe wapi? Peponi, sababu amali zitakuwa zinavutana. Kwa hiyo atawaombea kwa Allah, ya Allah wasamehe kwa huu sawa, hebu fanya kama vile haya mema yamezidi, waingize peponi. Na katika aina ya shafaa vile vile Bwana Mtume atafanya shafaa kuwaombea watu ambao tayari imeshatoka amri waingie motoni, lakini atawaombea wasiingizwe motoni, badala yake waingizwe wapi? Peponi. Hao wote ni waumini, eh? Katika aina ya shafaa ambazo Bwana Mtume atazifanya, atawaombea ahlul janna, na hii shafaa watashiriki wengine vile vile kama as-salihun wal malaika. Atafanya shafaa kuwaombea watu wa peponi wapandishwe daraja. Ataifanya shafaa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini katika shafaa ambazo atazifanya siku ya Kiyama, atawafanyia shafaa baadhi ya watu kuingia peponi pasi na kuhesabiwa, bighairi hisab. Na hapa tunaweza tukaikumbuka hadithi ya Ukasha ibn Mihsan alipoombewa na Bwana Mtume Muhammadin hapa, ama alipomuomba Mtume amuombee awe na yeye katika watu 70,000 ambao wataingia peponi bighairi hisab. Bwana Mtume akamwambia anta minhum, na wewe pia umo. Akasimama mtu mwingine akamwambia wa ana ya Rasulullah, na mimi pia niombee niwe katika hiyo listi. Akamwambia sabaka kabiha Ukasha, Ukasha amekutangulia katika hili. Na katika shafaa ambazo zimethibiti, Bwana Mtume atafanya shafaa kwa baadhi ya watu wa motoni wapunguziwe adhabu, na wanasema hili atalifanya kwa ammi yake Abu Talib. Abu Talib atafanyiwa shafaa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sio atolewe motoni, haiwezekani, hilo halipo, li'annahu mata kafira, lakini atafanyiwa shafaa apunguziwe adhabu. Imekuja katika hadithi sahihi ya Nu'man ibn Bashir kwamba amesema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika watu ambao watakuwa na adhabu nyepesi siku ya Kiyama ni mtu ambaye patawekwa kaa la moto chini ya mguu wake, lakini kwa ukali wa ule moto ubongo wake utakuwa unachemka. Wanasema hii adhabu katika wale watakaoadhibiwa ni ami yake Mtume Abu Talib, ndio kapunguziwa hapa. Hizi ni aina ya shafaa ambazo zimethibiti, lakini wanachuoni wanatambia bimujibi alquran, shafaa ili ifanyike kuna masharti lazima yazingatiwe. Sharti la kwanza, ridha Allah ani shafi'i, Allah amridhie yule anayeomba kumwombea mwingine, awe anaridhiwa na Allah. Huyo muombaji ambaye anamuombea mwingine ima kuondolewa adhabu au kuongezewa neema, yule muombaji awe anaridhiwa na Allah azza wa jalla. Sharti la pili, ridhahu anil mashfu'i lahu, Allah awe amemridhia yule anayeombewa. Anayeombewa awe anaridhiwa na Allah azza wa jalla. Sharti la tatu, idhnuhu lahu fi shafaa, huyo anayeomba kumwombea mwingine ni lazima pia aidhinishwe kufanya hivyo. Ndio maana Allah anawaambia ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi. Nyinyi mnadeka tu kwamba masanamu yatatuombea, lakini tambueni hakuna ambaye anaweza kuomba isipokuwa baada ya idhni ya Allah. Na ili uidhinishwe, Allah anatakiwa akuridhie. Sasa masanamu yenu haya mliokuwa mnayabudu kweli anaridhiwa na Allah azza wa jalla? Aljawabu la. Lakini nyinyi ambao mnatarajia kuombewa kweli mnaridhiwa na Allah azza wa jalla? Aljawabu la, hamridhiwi kwa sababu hamjawa katika maisha ya tauhid. Lakini huna suali hapa, kuna swali, ikiwa lazima muombaji aridhiwe, muombeaji aridhiwe, mbona tumeona kwanza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam atamuombea ami yake Abu Talib, ile hali ami yake Abu Talib hakufa katika tauhid, hakufa katika Uislamu. Kweli Allah anamridhia Mtume, lakini je, anamridhia ami yake Abu Talib? Aljawabu hamridhii. Lakini wanachuoni katika Kulijibu hili akiwemo alimamu Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala, ameitaja kauli ya Allah azza wa jalla, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, kwamba watu wa motoni hawatanufaika na maombi ya waombaji. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Lakini mbona inaonekana Abu Talib kanufaika, kapunguziwa adhabu? Qil, anasema ikiwa mtu atauliza atajibiwa hivi, qila lahu la tanfa'uhu fil khuruji minan nari, maombi hayatamfaa Abu Talib katika kumtoa motoni, hatatoka motoni. Kama tanfa'u uswata almuwahhidin, kama ambavyo wale watu wa tauhidi watakaoingia motoni watanufaika na maombi, watatolewa motoni kabisa. Alladhina yakhrujuna minha wa yadkhuluna aljanna, ambao wataingia peponi baada ya kutolewa motoni. Kwa hiyo fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, manufaa atakayoyapata Abu Talib ni ya kupunguziwa, si manufaa ya kutolewa, kama watakavyonufaika baadhi ya wale ambao watafanyiwa shafaa baada ya kuwa wameingizwa motoni, watafanyiwa shafaa watolewe waingizwe wapi? Peponi. Na hawa ni wale waumini ambao walikuwa na vidosari dosari, walikuwa na viaraka viaraka. Kwa hiyo watatumbukizwa katika moto, alafu baada ya shafaa watatolewa, wataogeshwa katika nahrul haya, alafu wataingizwa katika pepo. Lakini wanachuoni wanasema pamoja na yote hili ni jambo maalum, kama vile kapewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumfanyia ami yake Abu Talib. Kwa hiyo masanamu hayaridhiwi na Allah, na nyinyi mnaoabudu masanamu hamridhiwi na Allah, na Allah hatatoa idhni hiyo ya nyinyi kuombewa na masanamu siku ya Kiyama. Ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi, kwa sababu hakuna ambaye anaweza kumwombea mwingine isipokuwa baada ya idhni ya Allah, na haya masanamu hayatapata idhni hiyo. Hili wanaelezwa mapema ili wayatie akilini haya kwamba jamani, tukienda hivi siku ya Kiyama itakuwa kila mtu na ngamae. Tukitaka kusalimika lazima turudi kwa Allah azza wa jalla, lakini sikio bovu siku zote halisikii dawa. Ndio maana siku ya Kiyama waliokuwa wanaabudu masanamu watakuja kupata pigo moja la ajabu sana. Wa yawma nahshuruhum jamia thumma naqulu lilladhina ashraku makanakum antum wa shurakaukum fazayyalna bainahum wa qala shurakauhum ma kuntum iyana ta'budun. Masanamu yatawakataa wale waliokuwa wanaabudu katika hii dunia. Allah atasema jamani, kila aliyekuwa anaabudu ende kwa kile alichokuwa anakiabudu. Waabudu masanamu atakwenda kwa masanamu. Masanamu atasema ya Allah, hapana, sisi hatuwatambui hawa. Jamani, ma kuntum iyana ta'budun, nyinyi hamkuwa mkituabudu sisi, hatuna taarifa hiyo, na kama hamtaki, kafa billahi shahidan bainana wa bainakum, Allah anatosha kuwa shahidi, sisi hatuna taarifa na ibada zenu. Na kama hamtaki, Allah atakuwa shahidi kwamba sisi hatuna taarifa. Kweli masanamu hayakuwa na taarifa, maana simiti tu imechongwa, mawe tu yamechongwa. Kwa hiyo masanamu yatakuja kuwakataa wale waliokuwa wanayaabudu katika wakati ambapo wanahitajia msaada sana hao waabudu masanamu. Kwa hiyo Allah anawapa tahadhari mapema, lakini anawaeleza pia siku ya Kiyama kitakachotokea si kitu kizuri. Ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi, hakuna yoyote ambaye anaweza akafanya maombi mbele ya Allah azza wa jalla isipokuwa baada ya Allah kutoa idhini, na hatatoa idhini kwa masanamu. Kwa maana anayetoa idhini ni Allah, na atakayeidhinishwa kufanya maombi ni nani? Ni Mtume Muhammad alayhi kadhalika alayhi salatu wasalam. Sasa nyinyi mtume mnamkataa ambaye atakuwa na nafasi ya kuomba, alafu mnayashikilia masanamu mnayaabudu ambayo hayana nafasi ya kuomba. Hamuoni kwamba mnapotea? Mnakataa kumwamini Mtume Muhammad, mnaona kituko, na huyu ndiye ambaye atapewa nafasi ya shafaa siku ya Kiyama, alafu mnaabudu masanamu ambayo hayatapata nafasi ya kufanya shafaa siku ya Kiyama. Mbona jamani mnavyoenda sivyo? Ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi, hakuna atakayefanya maombi kumwombea mwingine siku ya Kiyama isipokuwa baada ya idhni ya Allah, na Allah hatoi idhni kwa masanamu, bali atatoa idhni kwa Mtume Muhammadin alayhi salatu wasalam. Maana yake kama mnataka kuombewa, basi mkubalini yule ambaye atapewa nafasi ya kuomba, msing'ang'anie hivi ambavyo havitakuwa na nafasi ya kuomba siku ya Kiyama. Ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi.
Dhalikumullahu rabbukum, ay hadha alladhi hadhihi sifatuhu, huyu ambaye hizi ndio sifa zake, Mola wenu mlezi anayestahili kuabudiwa, aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Dhalikumullahu rabbukum, huyu mwenye sifa hizi ndiyo Mola wenu mlezi, si hawa ambao hawasikii, hawaoni, hawadhuru wala hawanufaishi. Dhalikumullahu rabbukum, huyu aliyefanya vitu hivi mwenye sifa hizi ndiyo Mola mlezi, Mola wenu mnayetakiwa kumwabudu. Ndio maana Allah akaweka hicho kibwagizo, fa'buduhu, ay fa'budu rabbakum alladhi hadhihi sifatuhu, muabuduni Mola ambaye hizi ndio sifa zake. Wa akhlisu lahu alibada, zitakaseni ibada kwake. Wa afridu lahu aluluhiyya warububiyya, na mumpwekeshe katika kumwabudu. Fa'buduhu, muabuduni. Afala tadhakkarun, ay afala tatta'idhun wa ta'tabiruna bihadhihi alayati walhujaj. Hivi jamani, hamuwaidhiki mkakumbuka mkazingatia kwa hizi hoja ambazo mnapewa na Allah azza wa jalla? Haya yote Allah aliyoeleza hayatoshi yani kuwafungua vichwa vyenu mkamwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kuwa aliyemtuma kwenu ndiye huyu ambaye sifa zake 1, 2, 3, 4, 5. Dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu, mwenye sifa hizi ndiye Allah azza wa jalla, Mola wenu mlezi, basi muabuduni. Afala tadhakkarun, hamkumbuki mkazingatia ili mkafuata njia iliyo ya sawa. Kuna aya moja iko mbele yetu hapa, lakini naona muda kama vile tayari umeshatukataa vya kutosha. Kwa hiyo kama mtaniruhusu leo tukomee hapa, kesho insha Allah taala tutaunganisha aya inayofuata, lakini si vibaya kwa dakika mbili tatu nakhtimu li baadhi alfawaid li hadhihi alaya, tutaje baadhi ya faida ambazo zipo katika aya hii moja. Alfaida alula, alaya tuthbitu istiwa Allahi ala alarshi. Aya hii inathibitisha, ni miongoni mwa aya ambazo zinathibitisha kwamba Allah azza wa jalla amestakiri juu ya arshi yake. Wa min alfawaidi aidan, na katika faida vile vile, anna Allah azza wa jalla huwa almustahiqu lilibada la ma'buda siwa. Allah azza wa jalla pekee ndiye anayestahiki kuabudiwa, hakuna mwingine ambaye anastahiki kuabudiwa isipokuwa Allah. Na hili inawezekana aliyekaidi ni binadamu na majini, lakini viumbe vingine vyote vinamnyenyekea, vinamwabudu Allah azza wa jalla, vinamlilia Allah azza wa jalla, vinamtukuza Allah azza wa jalla. Miti inamsabihi Allah, sisimizi wanamsabihi Allah, kuku wakiwemo majogoo wanamsabihi Allah. Haya yamethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Aliwahi kutaja vitu kimoja kimoja, lakini zaidi ya hapo aya ndani ya Qur'an zinaeleza wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna chochote isipokuwa kinamsabihi Allah azza wa jalla. Na kumsabihi Allah maana yake ni kumwabudu. Ndio maana mmoja katika washairi akasema, tasbihatu ar-rawd itrun fi khamailihi yasri wa tasbihatu al-usfuri taghridu. Tasbih ya maua ni ile harufu nzuri na tasbihi ya ndege ni ile sauti yake. Kajitahidi tu kwamba kuonyesha viumbe vyote vinamsabihi Allah azza wa jalla. Sisimizi, kuna hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wa huwa sahih, kwamba palitokea mtume mmoja siku moja aliwahi kung'atwa na sisimizi. Yule mtume kwa hasira akasema, uweni sisimizi wote hawa. Kang'atwa na sisimizi huyu mmoja, akasema uwa sisimizi wote. Fa auha Allahu ilaihi, Allah akamletea wahi yule mtume kwamba wewe umeng'atwa na sisimizi mmoja, ukaamrisha kijiji kizima cha sisimizi kiuliwe. Kwa hiyo umeua kijiji ambacho kilikuwa kinamsabihi Allah azza wa jalla. Kuku anapowika anamsabihi Allah. Kayasema haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliwahi kusema, jamani, msimuue jogoo kwa sababu anakuamsheni kwa ajili ya swala ya alfajiri kule kuwika.
Jamani, mnaposikia sauti ya jogoo anawika, msabihini Allah, mtajeni Allah, kwa sababu anakuwa amemuona malaika. Mnaposikia anaitwaje huyu punda anapiga kelele, muombeni Allah awalinde na shari za sheitan, kwa sababu anakuwa amemuona sheitan. Kwa hiyo Allah azza wa jalla, tunapata faida katika aya hii kwamba ndiye anayestahiki kuabudiwa na viumbe vyote vinamuabudu isipokuwa wanadamu na majini, ndio viumbe ambavyo vinaleta ukaidi. Wa min alfawaidi aidan wa biha nakhtim, na katika faida ambazo zipo katika aya hii na tunahitimisha na faida hiyo, anna umurana kullaha biyadillah yatasarrafu fina kama yasha, mambo yetu yote yako kwenye mikono ya Allah azza wa jalla, na Allah anayeendesha kama atakavyo yeye. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, Allah haulizi kile anachofanya, sisi ndiyo ambao tutaulizwa. Aya hii inatupa faida hiyo, yudabbiru al-amra, Allah ndiye ambaye anaendesha mambo ya waja wake. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin, hakika Mola wenu mlezi ni Allah anayestahili kuabudiwa, ambaye ameumba mbingu saba na ardhi saba kwenye kipindi cha siku sita. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akastakiri juu ya arshi yake. Yudabbiru al-amra, Allah ndiye mwendeshaji wa mambo ya waja wake. Ma min shafi'in illa min ba'di idhnihi, hakuna yoyote ambaye atakuwa na ujasiri wa kufanya maombezi mbele ya Allah azza wa jalla isipokuwa baada ya idhni ya Allah, na Allah hamuidhinishi isipokuwa yule ambaye anemridhia kumwombea yule aliyemridhia. Na nyinyi makafiri Allah hajawaridhia kwa kuwa hamumwabudu yeye, kama ambavyo masanamu haya pia hajaridhia. Kwa hiyo acheni kuabudu masanamu, muabuduni Allah azza wa jalla, kufuata mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kuwa ndiye atakayeidhinishwa kufanya maombi siku ya Kiyama. Dhalikumullahu rabbukum, huyu mwenye sifa hizi aliyefanya mambo haya ndiyo Allah azza wa jalla, Mola wenu mlezi mnayetakiwa kumwabudu. Basi fa'buduhu, muabuduni na mumpwekeshe katika kumwabudu. Afala tadhakkarun, hivi kweli hamkumbuki mkazingatia mkayafanyia kazi yale ambayo Allah azza wa jalla amekuelekezeni na amekutakeni mwafanyie kazi. Zilikuwa ni aya mbili tulizokusudia kwenye majlisi ya leo, lakini kwa kutaradadi kwa muda leo tutakomea kwenye hii aya moja. Kesho insha Allah taala tutaendelea kuanzia pale tulipoishia leo. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.